Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Uvumi kuhusu afya ya Kim Jong-un huenda sio chochote, lakini maswali kuhusu mtu atakayemrithi katika kipindi cha muda mfupi ama muda mrefu yatakuwepo. Shirika la habari la Uingereza la BBC lilizungumza na wachunguzi kuhusu walio na fursa ya kumrithi na iwapo historia itawakubali. Mmoja wao ni mwanaume mmoja katika familia ya Kim ambaye amekuwa akiongoza Korea Kaskazini tangu ilipoanzishwa na Kim wa Pili Sung mwaka 1984. Ana dhana kuhusu uongozi kutoka katika familia hiyo na imekita mizizi katika jamii. Propaganda kuhusu nguvu yake inaanza kuwa kwa raia kabla hata ya kuanza kusoma. Watoto ambao hawajaenda shule huimba wimbo unaoitwa "Nataka kumuona kiongozi wetu Kim Jong-un". Hivyo unaweza kufikiria kuhusu Korea Kaskazini bila kiongozi huyo anayechukuliwa kama mfano wa kuigwa na mwanasiasa katika uongozi wake. Je, wasomi wanatambua vipi pamoja na jamii? Jibu ni rahisi, lakini hatujui. Cha kuvutia zaidi ni kwamba pia nao wasomi na wachambuzi hawajaweza kufanya hivyo. Wakati Kim Jong-un alipokuwa akiandaliwa kuchukua mamlaka, walianza hata kutumia neno kizazi cha Paektu ili kusaidia kuhalalisha utawala wake. Paektu ni mlima wa kusadikika ambao King wa pili Bwana Sang alianzisha vita vya msituni na ambapo Kim Jong-il aliripotiwa kuzaliwa. Kim Jong-un bado anaenda huko anapotaka kusisitiza maamuzi na sera muhimu dhidi ya Korea. Wakati wote fikira za Kim zimekuwa zikifuatwa katika uongozi wa nchi. Je, Korea Kaskazini itakuwaje bila kiongozi kama yeye? Kim Jong-un mwenye umri wa miaka 36 anaaminika kuwa na watoto lakini bado ni wadogo. Inasemekana kuwa ana watoto watatu, mkubwa akiwa na umri wa miaka 10 na mdogo miaka 3. Kim Jong-un alisemekana kuwa bado ni mdogo wakati anachukua madaraka akiwa na umri wa miaka 27. Kuna uwezekano kukajitokeza kundi fulani la uongozi, pengine kama ilivyo kwa Vietnam ambayo inategemea pakubwa akiwa na mafundisho na muasisi wa taifa hilo. Waangalizi wanaweza kufuatilia wale wanaoshikilia nyadhifa fulani na kufuata taarifa za kiintelijensia kuhusu taasisi muhimu, lakini hawawezi kusema vile makundi kama hayo yanavyoendelea au nani yupo madarakani kwa sababu za kibinafsi, wala sio kwa ajili ya taasisi. Wakati mwingine manaibu wanakuwa na nguvu zaidi madarakani kuliko viongozi wa taasisi, na hilo linafanya iwe ngumu kutabiri chochote. Kuna Kim watatu ambao wanaweza kuwa wanahusishwa katika maamuzi ya nchi kisiasa iwapo Kim Jong-un atatoweka. Wote wana mikono katika kuendeleza utawala wa familia. Wa kwanza ni Kim Yo-jong, dada mdogo wa Kim Jong-un. Anasemekana kuwa ni mtu anayependelewa na baba yake, ambaye aliwahi kuzungumzia uwezo wake, jinsi alivyopenda siasa tangu alipokuwa na umri mdogo. Tabia yake ni ya ufanisi, mwenye umakini kidogo na anayeshuku na mchunguzi wa mambo. Mengi yamefanywa ya kumfanya awe karibu zaidi na kaka yake. Katika mkutano wa Singapore baina ya Rais wa Marekani Donald Trump na Kim Jong-un, alipata umaarufu kwa kumpatia kalamu kaka yake ya kusaini makubaliano katika kikao kilichofuatiliwa mjini Hanoi. Alipigwa picha akaonekana kwenye kona ya picha wakati kaka yake alipokuwa akipigwa picha kama mkuu wa nchi. Lakini ni mwanamke, na hii inafanya liwe jambo gumu Kuamini kuwa atachukua cheo cha juu katika jamii yenye mfumo dume na ulikokita mizizi. Korea Kaskazini ni taifa la wanaume ambalo jinsia ya mtu inaambatanishwa na matarajio. Kuwa kiongozi wa ngazi ya juu, kuongoza jeshini haifai, sio kazi za mwanamke. Wa pili ni Kim Jong Chul, ni kaka mkubwa wa Kim Jong Un, lakini hakuwahi kuonekana kupendelea siasa au mamlaka. Wa mwisho ni Kim Yong Il, kaka wa kambo wa Kim Jong Il. Mama wa kambo wa Kim Jong Il alitaka sana awe mrithi wa Kim Il Sung. Alishindwa na alitengwa na Kim Jong Il wakati ushawishi wake ulipopanda. Kim Yong Il alipelekwa Ulaya mwaka 1977 na 79. Kim Yong Il alipelekwa Ulaya mwaka 1979. Alichukua nyadhifa mbalimbali za kibalozi, akarejea Korea Kaskazini mwaka jana tu. Hii inamaanisha kuwa uwezekano mkubwa kwamba hana mahusiano mapana na kumwezesha kuwa miongoni mwa wanasiasa wasomi ndani ya Pyongyang. Mtu wa pili mwenye mamlaka zaidi katika Korea Kaskazini kwa sasa. Kuna watu wengine binafsi ambao wamekuwa watu wa ndani kisiasa katika enzi za Kim Jong-un, lakini ni muhimu kumfahamu ni nani miongoni mwao ataunda ushiriki wa kirafiki na ni nani atakayeshindana na mwingine. Mmoja wao ni Chong Yong-hae. Amekuwa na panda shuka zake chini ya Kim Jong-un, lakini kwa kuwa ameweza kupita dhoruba chache za kisiasa, sasa ni makamu mwenyekiti wa kwanza wa tume ya masuala ya kitaifa. Mwaka uliopita alikuwa rais wa kwanza baada ya miaka 20, akichukua nafasi ya Kim Yong-nam ambaye anazeeka. Kwa hiyo ni mtu anayewakilisha Korea Kaskazini katika mazungumzo ya kimataifa. Choi pia amewahi kushikilia nyadhifa katika jeshi na katika kitengo cha mipango na miongozo OGD cha chama cha wafanyakazi cha Korea chenye jukumu la kuhakikisha kunakuwa na utiifu kwa utawala wakati wote. Shirika hilo lina mamlaka makubwa kuhakikisha raia wote wanafuata fikira za Korea Kaskazini. Huenda ni mtu wa pili mwenye mamlaka zaidi Korea Kaskazini. Mwingine ni Kim Yong Chol. Jenerali huyu alitoa fursa ya kufanyika kwa mkutano kati ya Trump na Kim, ambapo alikutana na waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo. Mara kadhaa amekuwa mkuu wa kitengo cha United Front kinachohusika na mahusiano ya Korea Kaskazini. Mwingine tena ni Kim Jong-yong, ni waziri maarufu katika baraza ambaye ana ushawishi wa wastani. Ni machache yanayofahamika kuhusu yeye, lakini nyota yake imepanda katika kipindi cha miaka iliyopita, huku wengine wakishuka. Anafahamika kuwa kiongozi wa kuongoza viwanda na kuongoza jimbo lililojitenga zaidi, ambapo kuna viwanda vingi vya kijeshi kwa miaka kadhaa. Hii inamaanisha kuwa amehusika kwa karibu katika mpango wa nyuklia. Jong Yong-taek anahusika na idara ya usalama ambayo huchunguza na kuadhibu uhalifu wa kisiasa. Pia husaidia kuwalinda viongozi. Huu ni wajibu muhimu ambao unasaidia kuimarisha udhibiti katika mfumo wa uongozi wa nchi. Mtazamaji, majenerali wachache wa ngazi ya juu wa jeshi la watu wa Korea, Korea People Army KPA, bila shaka watakuwa na ushawishi katika kipindi cha mpito. Kwa sasa, wanaume wawili waliokalia viti vya juu katika taasisi kuu ya kisiasa nchini, General Political Bureau of KPA, nao ni Kim Song-gil na Kim Hwang-hong. Taasisi hii inahusika na utekelezaji wa utiifu wa kisiasa katika jeshi, kitu ambacho kitakuwa muhimu bila shaka Wakati wa kipindi cha mpito. Kim Won-hong husaidia kufafanua jinsi ilivyo vigumu kutabiri jinsi mamlaka yatakayogawanywa iwapo Kim Jong-un hatokuwepo tena. Kim Won-hong na Wang Yong wamekuwa wakifikiriwa kwa nini mahasimu wakishindania kumshawishi Kim Jong-un kwa kuwatumia wengine. Je, miongoni mwa wasomi wakuu ambao wanaweza kugongana ni akina nani na ni nani miongoni mwao watakuwa washirika? Je, kutakuwa na milengo ya wanaounga na wanaompinga Kim Jong-un? Je, hofu ya kutoweka kwa udhabiti wa nchi itazuiwa uadui wa kupita kiasi? Ni dhahiri kwamba wanasiasa wasomi hawataki kuona taifa likiporomoka, jambo ambalo linaweza kutoa fursa ya kuchukuliwa na Korea Kusini au hata Uchina. Kwa sasa hakuna mgombea sahihi. Dada yake atatakiwa kupita mtihani wa ubaguzi wa jinsia na kuvunja utamaduni wa urithi ambao kwa kawaida mrithi amekuwa ni mwanaume. Mtu mwingine yeyote hatotoka moja kwa moja katika kizazi cha damu muhimu cha Paektu. Lakini mwisho wa yote watatakiwa kufikiria umoja wa taifa ambalo wamekuwa wakiulinda. Na ni nani anaweza kuiongoza Korea Kaskazini bila Kim na uvumi kuhusu afya ya Kim Jong-un? Mimi ni Ronald Sonyo, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.